Mwakalebela nadhani wengi tunamfahamu, anakwambia wasio na akili ndo wanamkataa Morrison. Anasema katika Tanzania hii au Afrika ni mtu ambaye hana akili anaweza kusema hawezi kufanya kazi na Bernard Morrison. Nilipambana sana aichezee Yanga na furahi kuona amerudi nyumbani. Tunafahamu Bernard Morrison ni miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na vituko vingi sana. Alipokuja kusajiliwa pale Yanga alisaini mkataba wa miezi 6 na ulipomalizika akaweza kuchukuliwa na mahasimu wa Yanga, yani Simba Sport Club, na kuweza kuitumikia kwa takriban miaka 3 hivi, au sio? Sasa Morrison ameweza pia kurudi Yanga licha ya kwamba kuna maneno ambayo alikuwa ameyazungumza kipindi ambacho anaondoka Yanga, lakini bado Yanga wameamua kumchukua kwa ajili ya kumtumia msimu wa 2022-23, lakini pia katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Sasa Mwakalebela pia ambaye ni kiongozi mkubwa pale Yanga anasema kwamba wasio na akili ndo watamkataa Morrison, na anasema tu katika Tanzania hii au Afrika ni mtu ambaye hana akili anaweza kusema hawezi kufanya kazi na Bernard Morrison. Anasema nilipambana sana aichezee Yanga na furahi kuona amerudi nyumbani. Ni maneno ambayo amezungumza Frederick Mwakalebela, Mwakalebela huyo. Bwana, hii ni Talent TV, langu jina ni Swaleh. Ikiwa bado hujasubscribe basi fanya hivyo na kuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo ni kupata taarifa.